Unatosha. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi, haupimiki. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Heshima na utukufu ni yeye tu Bwana.
Asante Bwana, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, uketie juu ya yote. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa bado wewe ni wa kuabudiwa, hata sasa Bwana tunalitukuza jina lako. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, tunakuinua e Mfalme wa falme, tunajikabidhi mikononi mwako tena asubuhi ya leo. Tunaomba neema yako katika ibada hii, tunaomba uwepo wako Bwana katikati yetu. Sisi ni watoto wako e Bwana, wa kike na wa kiume, tuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya shukrani. Amen, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Aliyesimama mbele yako, jina langu ni Pasco Ibrahim Daniel, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, lakini pia natokea jimbo la Mara Mashariki kwa Askofu Sospeter Daudi Rukumbuza, na natokea kwenye section ya Serengeti kwa mwangalizi anayeitwa Yohana Mokili. Amen. Amina. Kwa wakati huu nipende kutambua uwepo wa wafanyakazi wa chuo wasiokuwa walimu. Naomba tupungiane mikono. Amen. Mungu awabariki. Nipende kutambua uwepo wa huduma ya mtoto, tupungiane mikono. Amen. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mwaka wa kwanza, tupungiane mikono. Amina. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mwaka wa pili, tupungiane mikono. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mwaka wa tatu, tupungiane mikono. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Kwa wakati huu nipende kutambua uwepo wa serikali ya wanafunzi inayoongozwa na rais wetu Amanieli Clement Mrutu. Naomba tupungiane mikono. Mungu awabariki sana. Lakini kwa upekee kabisa nipende kuwashukuru walimu wangu wote kwa ujumla na mkuu wa chuo kwa kubali kunipokea mwaka jana wakati nakuja hapa chuoni kwa ajili ya elimu ya diploma ya Biblia na huduma za kanisa. Kwa upekee sana Mungu amewatumia kama vyombo vyake, mmenichonga na nimekuwa ni chombo cha kumfaa Bwana na watu wake. Mungu awabariki sana. Na kwa nafasi hii pia sitashukuru mikono mitupu, na mimi angalau nifanye sawasawa na andiko linavyosema, mshirikishe mkufunzi wako katika mema yote. Amen. Karibu play.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza.
Amen. Basi Mungu awabariki sana wana praise kwa huduma njema. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo na mimi nimepata kibali kutoka kwa Bwana kuwa kuhani wa zamu. Amen. Na katika nafasi hii ninapenda kukushirikisha ujumbe wa neno la Mungu unaosema kuongozwa na Mungu katika kazi yake. Kuongozwa na Mungu katika kazi yake. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unasema kuongozwa na Mungu katika kazi yake. Andiko letu la somo ni Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 9 hadi ule wa 20, alafu tunavuka tunasoma ule mstari wa 44 hadi 45. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 9 hadi ule wa 20, alafu unavuka tunasoma ule wa 44 hadi 45. Tutasoma andiko letu katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 20, alafu 44 hadi 45. Biblia inasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini? Maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Mstari wa 44 45 inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu tena asubuhi ya leo. Mfalme wa amani, tunajikabidhi mikononi mwako, tupe kuona kila ambacho umekusudia tupate leo, katika Kristo Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unasema kuongozwa na Mungu katika kazi yake. Dhamira ya ujumbe huu ni kuelewa umuhimu wa kuongozwa na Mungu katika kazi yake. Tunapokuwa tunaangalia hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kimeandikwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Luka, aliyezaliwa katika nchi ya Antiokia ya Syria, ambayo kwa siku za leo inaitwa Antakya, inayopatikana kusini mwa nchi ya Uturuki. Huyu alikuwa Myunani, manake ni mataifa ambaye Mungu alimpa neema kushiriki katika uandishi wa Biblia. Sasa tunamwona huyu Luka anaungana na Paulo ule mwaka wa 50 mpaka mwaka wa 60. Baada ya hapo tunaona anaandika kitabu chake cha kwanza cha Luka ule mwaka wa 60 mpaka 63, alafu ule mwaka wa 63 anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tunajifunza leo, akimwandikia rafiki yake aliyekuwa anaitwa Theofilo. Sasa wakati alipokuwa anamwandikia maneno haya, huyu Luka alikuwa katika eneo litwalo Rumi. Wakati anamwandikia alikuwa amebeba mada inayosema Injili kuenea kwa ushindi na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, lakini akiwa amebeba makusudi makubwa mawili. Kusudi la kwanza, kuonyesha ni jinsi gani Injili imepenya hadi kuwafikia mataifa. Amen. Lakini kusudi la pili ni kuonyesha wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia ujumbe unaosema kuongozwa na Mungu katika kazi yake, Nini maana ya kuongozwa na Mungu? Nakaribisha yeyote ambaye anaweza akatuambia maana ya kuongozwa na Mungu. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongozwa na Mungu ni kuishi kwa kufata kile ambacho Mungu anakuelekeza. Bwana asifiwe. Ni kuishi kwa kufata kile ambacho Mungu anakuelekeza. Sawa sawa. Kuangalia habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye maandiko hiyo sura ya 10, ni muhimu kujua ya kwamba kinazungumza juu ya mambo ya watu wawili kwa upana zaidi. Zungumza mtu mmoja ambaye anaitwa Kornelio aliyekuwa anakaa katika nchi ya Kaisari, lakini kinamzungumza mtu mwingine ambaye anaitwa Petro. Sasa ili kuweza kuelewa vizuri mazingira haya, ni muhimu kutambua Kaisari au Caesarea Maritima kwa jina ambalo lingine lilikuwa inaitwa katika mji huu. Hii miji yote miwili ya Kaisari pamoja na mji wa Yafa ni miji ambayo ilikuwa inapatikana kwenye eneo la pwani ya bahari ya Mediterranean. Hii miji yote ilikuwa ni miji ya bandari, maana yake ilikuwa ni miji ya kibiashara. Lakini mji wa Kaisaria ni mji ambao ulijengwa na Herode Mkuu kuanzia ile miaka ya 22 mpaka mwaka wa 10 kabla ya Kristo, na kwa kupewa jina la mtawala wa dola ya Kirumi aliyekuwa anaitwa Kaisari kama kumwenzi, kwa sababu ndio mji ambao ulikuwa unatumika kama mji mkuu wa dola ya Kirumi katika nchi ya Israeli. Amen. Amen. Sasa tukirudi kwenye mji wa Yafa, mji wa Yafa kwa sasa ambao unaitwa Tel Aviv, ambao unapatikana katika nchi ya Israeli, tunamuona Petro anaingia kwa mtu mmoja anaitwa Simon mshona ngozi, na umbali wa kutoka Yafa mpaka Kaisaria ni kilomita 55. Manake kwa mwendo wa mguu unatumia kuanzia masaa 10 mpaka 12. Inategemeana na mwendo wa mtu mwenyewe. Sawa sawa. Kwa nini Petro anaingia kwa Simon mshona ngozi? Hii kazi ya kushona ngozi kwa upande wa Israeli au wa Wayahudi ni kazi iliyokuwa inaonekana kama kazi ambayo ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inajihusisha kwa kushika mizoga mara kwa mara. Kwa hiyo Mungu akamruhusu Petro afike kwa mtu huyo ambaye utamaduni wao unamuona ni najisi, lakini kwa Mungu kumpa nafasi Petro kukaa hapo, Mungu anamuingizia kitu kipya ya kwamba hata mataifa mnaoona ni wanajisi bado nimewakubali. Haleluya. Lakini yapo mambo yanayoweza kupelekea kushindwa kuongozwa na Mungu. Kushindwa kuongozwa na Mungu. Jambo la kwanza ni kujitetea wakati Mungu anapokuagiza. Jambo la kwanza ni kujitetea wakati Mungu anapokuagiza. Ule mstari wa 14 Biblia inasema hivi: lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kilicho kichafu au najisi. Roho anamwambia Petro, ondoka uchinje ule. Yeye anasema sijawahi, kwa sababu sijawahi siwezi kufanya. Anajitetea. Kujitetea ni tatizo wakati Mungu anapoagiza.
Kujitetea kwa maana au kwa namna ya kutaka usifanye ile kazi ambayo Mungu anataka ufanye ni tatizo. Tunamuona kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka 15, wakati malaika anapomtokea anasema na habari za kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Wamidiani. Gideon anamwambia, kwanza ukoo wetu sisi ndio maskini kuliko koo zote, lakini pamoja na hilo kwenye familia yangu mimi ndio mtoto wa mwisho. Mungu, nimezoea unawatumiaga wale ambao ni wakubwa, wale ambao ni mashujaa, unatumiaga wale koo ambao wana uwezo mkubwa, lakini kuniambia mimi nikaende kuwaokoa Waisraeli kwa wakati huu haiwezekani. Umaskini unamfanya amuone mdogo, anaanza kujitetea. Kujitetea kunashusha hadhi ya Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kujitetea kunashusha hadhi ya Mungu wako. Mtu mwingine ni Musa. Mungu anasema naye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 10 na 11, anamwambia sasa nitakutuma katika nchi ya Misri, nenda ukawatoe watu wangu huko. Lakini ule mstari wa 11 Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani hata unanituma niende kwa Farao? Musa anamuona Farao ni mkubwa kuliko Mungu anayemwagiza. Kujitetea ni tatizo. Kujitetea ni tatizo. Mungu akikuagiza anajua atakachokifanya. Wewe usijitetee, ili mradi tu anakuagiza kufanya yale ambayo amekusudia, maana hayo ndiyo mapenzi yake. Lakini jambo lingine linaloweza kukwamisha katika maongozi ya Mungu ni kuwa na wasiwasi au mashaka. Kuwa na wasiwasi au mashaka. Ule mstari wa 17a anasema, hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, Roho anamwagiza, yeye anaona mashaka, yeye anaona wasiwasi katika lile neno analoagizwa. Hilo ni tatizo kwa Mungu, kwa sababu kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 38 anasema mwenye haki anaishi kwa imani, akisitasita mimi sina furaha naye. Kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka ni tatizo. Mungu akisema amesema, hataki kuona mtu akiwa na wasiwasi, kwa sababu wasiwasi unafanya imani isitende kazi. Maana imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo weka wasiwasi, hakuna imani. Bwana atusaidie. Mwandishi wa Zaburi ya 77 ule mstari wa 4b anasema, naliona shaka nikashindwa hata kunena, kwa sababu wasiwasi. Kwa sababu ya wasiwasi. Wasiwasi ulimfunga kinywa, wasiwasi ulimkosesha amani, wasiwasi ulimkosesha ujasiri. Kwa hiyo wasiwasi na mashaka ni tatizo. Mtumishi wa Bwana, pamoja na mambo hayo, pamoja na yote hayo, pamoja na yote hayo, yapo mambo yanayoweza kutusaidia maongozi ya kimungu. Pamoja na hayo, yapo yanayoweza kutusaidia kukaa kwenye maongozi ya kimungu. Jambo la kwanza, uwe mwombaji. Uwe mwombaji. Ule mstari wa 9, Biblia inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Uwe mwombaji. Uwe mwombaji.
Uwe mwombaji. Haleluya. Ninasema uwe mwombaji. Ninasema uwe mwombaji. Uwe mwombaji. Ukitaka maongozi ya kimungu, uwe mwombaji. Yeye anatuambia katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zenu zijulikane na Mungu. Hakuna namna ya kufanya ili ukae kwenye maongozi ya kimungu isipokuwa ni maombi yake, isipokuwa ni kukaa kwenye maombi, isipokuwa ni kukaa kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi ya 37 ule mstari wa 5 anatuambia, mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana njia zako. Haleluya. Lakini jambo lingine linaloweza kukufanya ukae kwenye maongozi ya kimungu ni kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kufanya. Fanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kufanya. Ule mstari wa 19 na 20, Biblia inasema hivi: na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Anamwambia ondoka, mimi niliyewatuma. Jambo lingine la kukusaidia nimekwambia, ili ukae kwenye maongozi ya Mungu ni kufanya kila ambacho Roho wa Bwana anakuelekeza kufanya. Anamwambia Petro, uende, maana hao ni mimi niliyewatuma. Hao ni mimi niliyewatuma. Filipo kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 29, tunaona Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, sogelea hilo gari, lile gari la yule Mkushi. Wakati ambapo alipokuwa anahangaika katika kutafasiri yale maandiko yaliyomchanganya katika kitabu cha Isaya, Roho anamwambia sogea. Roho anamwambia lisogelee hilo gari. Na mimi nakwambia ya kwamba yeye akisema fanya, akisema fanya, kama hayaingia akilini wewe fanya. Akisema fanya, hata kama haiendani na mazingira fanya. Akisema fanya, akisema fanya, hata kama mazingira yanasema hapana. Haleluya. Nakumbuka siku moja nikiwa pale Dar es Salaam katika kanisa la TAG Miracle Center la mchungaji wetu Crispin Madembo ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maombi taifa. Katibu wa kanisa akasimama kutoa ushuhuda, anasema ilikuwa ni maandalio ya kupokea mwaka 2019. Walikuwa kanisa lao lina mkutano wa Injili. Watu wakawa wameenda kwenye mkutano, akawa wamebaki kanisani pamoja na shemasi. Alipokuwa wako kwenye maandalizi ya kuandaa mazingira kwa mkesha wa kupokea mwaka mpya, wakawa wameandaa bango la mwaka mpya. Sasa wakati wanalifunga madhabahuni, akawa amepanda kwenye ngazi, akawa ameshafunga upande mmoja, wakati anafunga upande wa pili, ile ngazi ikakatika. Akashika kenchi kwa haraka, akawa ananing'inia kwa mkono mmoja, akaanza kuomba, nafanyaje hapa? Roho akamwambia badilisha mkono, weka mwingine. Akabadilisha, lakini akamwambia mbona na huu unachoka, nafanyaje? Yule shemasi anamwambia jiachie, nitakudaka. Ni mama mtu mzima na kule juu ni mbali. Akasema haiwezekani, akasema ninachoka. Roho akampa maelekezo, akamwambia mwambie huyo mama. Kulikuwa na visipika viwili vidogo, Akamwambia, mwambie avichukue aviunganishe, aweke usawa mahali ulipo. Sasa alipoweka vile vispika hakuwa na namna, mbona bado anaona viko mbali, yeye yuko juu sana. Wakati bado anayafikiri hayo, Mungu mtenda mambo makuu akavinyenyua vile vispika mpaka mahali alipo. Alafu akamwambia achia kenchi sasa, panda kwenye hivyo vispika. Vikamshusha chini kwa sababu sikia sauti ya Bwana. Wewe fanya, akamwambia fanya, akamwambia fanya, fanya. Haiendani na mazingira, lakini fanya. Haleluya, haleluya. Kisema anajua kinatokea. Lakini yapo mambo mabaya na mazuri ya baadaye kwa mtu ambaye atakataa kukaa kwenye uongozi wa Mungu na kukubali kukaa kwenye uongozi wa Mungu. Mambo mabaya yanayoweza kukupata kwa kukataa kukaa kwenye maongozi ya Mungu ni kushindwa kuelewa kile ambacho Roho anakuelekeza. Kushindwa kuelewa. Tukirejea ule mstari wa 14 na 15 unasema hivi: lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Manake Roho anampa maelekezo, lakini kwenye yale maelekezo kuna kitu Mungu amekikusudia. Hicho kitu bado Petro hakielewi. Ndio maana nakwambia kwamba usipokubali kukaa katika maongozi ya kila anachokuongoza kufanya, hutaelewa anachokuelekeza. Habakuki ile sura ya kwanza mstari wa 3. Habakuki anaanza kumwambia Mungu, mbona unanionyesha uovu? Mbona unanionyesha udhalimu? Lakini Mungu amepanga kumwonyesha jambo la msingi kwa ajili ya taifa. Lakini Mungu amepanga kumwonyesha jambo ambalo litawafanya wamrudie Bwana wao. Lakini kwa kutokutulia katika maongozi ya Mungu, anashindwa kuelewa kila ambacho Mungu anasema naye. Lakini mtumishi wa Bwana, yapo mambo mazuri yatakutokea. Yapo mambo mazuri yatakutokea ikiwa utakubali kukaa kwenye uongozi wa kimungu. Ikiwa utakubali kukaa kwenye maongozi ya kimungu. Wale watu ambao Mungu anakutuma kuwatumikia watahudumiwa na Mungu kupitia wewe. Watu ambao Mungu anakutuma kuwatumikia watahudumiwa na Mungu kupitia wewe. Wale watu ambao Mungu anakutuma kwao watamuona Mungu wako. Wale watu ambao Mungu anakuagiza kwao watajua ni kweli Mungu aliyekuagiza anaweza. Tukisoma mstari wa 44 na 45, Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Alipokubali kufuata maelekezo, alipokubali kufuata maelekezo, Roho akashukia wale watu, agiza kwao, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo itakavyokuwa kwako ikiwa utakubali kukaa kwenye maongozi ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16, ukisoma ule mstari wa 13 na 14, ukirudi nyuma kidogo utapata habari za Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu kwenda Makedonia. Alipoitii ile sauti ya maongozi ya kimungu, alipofika kule akakutana na watu, akaihubiri Injili. Mwanamke mmoja aitwaye Lydia akampokea Kristo. Kuanzia hapo akawa baraka kwa kanisa la Bwana. Ndio maana nakwambia, ikiwa utakubali kukaa kwenye maongozi ya Bwana, Mungu atakutumia, atatokea Huduma yako, atakutumia kama apendavyo. Naomba usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo. Asubuhi ya leo natamani kuomba na mtu mmoja anayetaka Mungu amwezeshe kila anaposimama katika utumishi wake, aone Mungu akiwahudumia watu, aone Mungu akihudumia kusanyiko. Sogea madhabahuni niombe na wewe. Sogea madhabahuni, kuna nguvu ya kukusaidia, kuna upako umeshuka jioni ya leo, umeshuka asubuhi ili kukusaidia kutembea kwenye maongozi ya kimungu, kutembea kwenye maongozi ya kimungu. Karibu serikali ya wanafunzi, tuombe na hawa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, jina la Yesu, Baba, katika jina la Yehova, tazama kusanyiko ninalileta mikononi mwako ya leo, ninalileta mikononi mwako asubuhi ya leo. Baba, mwanao amekubali, Baba, mwanao amekubali, anataka umuongoze, anataka umtumie, anataka umwezeshe kufanya mambo makubwa. Baba, anatamani kukuona kwenye huduma yake. Ninamwombea neema yako, ninamwombea upako, ninamwombea uweza wako katika jina la Yesu. Roho wa Kristo, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa. E Bwana, tunalibariki jina lako. Amen. Amen.